Yaani kama unataka kunigonga, naomba unigonge. Kama unataka kunigaragaza, nigaragaze. Mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nikubalie ombi langu. Please Vido.
Hivi Jema una nini jamani? Mimi niongee kwa lugha gani unielewe? Kaka, nikwambie kitu, hakuna mwanaume wa design kama hiyo kaka. Mjiongeze kaka, shida ya nini?
Sasa nisikilize, mwanaume wa design hiyo ndio mimi. Ndio mimi nimejitunza mpaka siku ya ndoa. Kwa sababu nikianza tena nianze kuchezeana na Melina, watajua ndio yule yule walikuwa wanamsema wao kwamba mimi namchezea mtoto wao. Mimi Melina nampenda na mapenzi ya dhati kwake. Leo nimchezee tu? Hapana, mpaka siku ya ndoa.
Sema hapo kikweli, huo ndio ushauri wangu ndugu yangu. Huo ndo ushauri wangu. Sina kingine cha kukushauri. Wewe kama utaona mimi ushauri wangu hauna kazi, ni wewe. Lakini ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia.
Okay. Lakini kwa ushauri wako ngoja tuone.
Sister, wapi sasa hivi kiguru na njia? Jua kali lote usiokaa ndani ukatulia.
Wao wanapenda kuniona ndani muda wote kama mwali. Naenda hapo kwa shoga yangu.
Unapenda kutembea wewe. Kama umekula miguu ya kuku.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ukae ushirikishe wenzako ili mambo yaende. Nikae ndani tu humu. Ah.
Ngoja kwanza. Mimi nakusimamisha hapo moja nataka nikuulize sister. Mimi naona mambo yanazidi kuwa mengi na muda unazidi kuenda mbio. Swala langu limefikia wapi? Maana tumeongea siku chache tu hapa. Mpaka leo sijapata jibu lililokuwa kamili.
Nisikilize kaka. Ngoja niende kwanza kwa wewe shoga yangu. Nikitoka pale nipite huko kwao, afu nitakuletea majibu kamili. Maana mimi mwenyewe hata sielewi. Naona hii barua imekuwa nzito. Sasa ngoja niende huko ili nipate kabisa uhakika nije nikupe jibu. Lakini hapa ukiniuliza sina hata cha kukujibu.
Kiukweli muda unazidi kwenda. Na wewe unajua kabisa nimeacha biashara zangu huko nifanye kwa mambo yangu mengi huko. Sawa.
Hodi jamani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari?
Mama, mshikamo.
Mama, jambo.
Jambo mama.
Za hapa.
Nzuri mama.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Mimi natoka ndani.
Karibu ndani.
Hapana, naishi hapa hapa. Haina haja ndani mwanangu. Kweli. Ah. Nimekuja kukupa taarifa. Kwa mwanangu sijali. Kila kitu kipo sawa.
Afadhali hata umefika. Maana hapa tulikuwa tunazungumza jambo hilo hilo. Yaani humu ndani hata sipumui. Huyo ndugu yangu muda wote, mmefikia wapi? Mmefikia wapi? Si unajua ndugu yangu kaacha mjini huko biashara zake nini. Hapa ndo nikawa nasema niende hapo kwa shoga yangu, nikitoka nipite kule nimjue tu moja.
Yaani kweni na amani kabisa. Kila kitu kipo sawa. Akashakubali, mipango ipo sawa, ila bado kitu kimoja tu ambaye ni babake mdogo. Ndio tuliyempigia simu, tunasubiri majibu. Akishajibu kila kitu kimemalizika. Kwa bado kidogo.
Lakini hakutokuwa na utata wote.
Hamna utata wote. Hamna kabisa.
Jamani, Mungu ajalie hili jambo tu liishe. Maana basi sisi tunashukuru. Naona kidogo nikimwambia wewe bwana harusi kidogo leo atalala.
Yaani
Jamani.
kuweni na amani, na amani kabisa.
Nashukuru sana.
Ndio mwali wenu mmempata.
Kwa kweli tunashukuru sana. Karibu tena, salimia familia. Si tupo tu hapa.
Asante mama. Nashukuru sana.
Aya mama.
Aya, asante.
Aya, karibu tena.
Aya, asante.
Mama.
Marhaba za leo baba.
Salama kabisa, kwema?
Kwema za huko tokako.
Ah bwana, namshukuru Mungu bwana.
Amin.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima za Niko poa.
Uko poa? Ah, haya bwana.
Sasa mimi naomba tuishie hapa. Afu
Ah, jamani kweli ni ba.
Haina shida mamangu, safari njema.
Haya, tutaonana.
Tutawasiliana basi.
Haya.
Nini tena? Kumekucha mama, shida nini tena? Haya, shida nini?
Hebu subiri. Vipi kuhusu ile swala langu?
Kweli hilo swala haliwezekani kabisa kabisa, hilo swala siliwezi kabisa. Yaani kwa hilo tunaomba unisamehe kiukweli.
Vido, hebu naomba unionee huruma. Angalia ninavyoteseka. Hebu hii hatua ambayo unaipitia mimi, chukua kama ni wewe. Naomba unipe tu nafasi na kuahidi sitoweza kukuumiza, na chochote unachotaka mimi nipo tayari kukitafuta kwa hali na mali ili nikupatie.
Nisikilize kwa umakini. Kuna wakati najihisi natamani kuingia sana kwenye mahusiano na wewe, lakini nikijitazama mimi na wewe hatuendani mama yangu, tuko tofauti. Kwa hiyo hilo swala halitowezekana. Si unanielewa?
Vido, achana na masuala ya kuendana. Mapenzi ni hisia na sio masuala ya kuendana. Hebu niambie nifanye nini kwako ili unielewe?
Mimi naona jambo la msingi tu ni kuacha na maisha yangu. Hiyo itakuwa ni moja ya kunifanya mimi niwe na furaha kuliko kunisumbua hivyo kila siku. Kiukweli siwezi na haitowezekana. Please, naomba tu niache na maisha yangu.
Samahani. Hebu gusa moyo wangu. Sikiliza mapigo yangu ya moyo. Nakuhitaji please.
Sikiza. Hiyo haitobadilisha mawazo yangu. Msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Kikweli kwa sasa hivi sina muda tena kwa kusikiliza.
Hapana Vido. Nielewe basi.
Nisikilize Jema, nitakugonga. Sogea please, nakuomba.
Sikiliza Vido. Yaani kama unataka kunigonga, naomba unigonge. Kama unataka kunigaragaza, nigaragaze. Mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nikubalie ombi langu. Please Vido.
Hivi Jema una nini jamani? Mimi niongee kwa lugha gani unielewe? Najaribu kukujibu kistaarabu, unaniona kama ni mtu ambaye sina maamuzi yaliyonyooka, si ndio? Please, naomba nipite. Si unasema unanipenda? Unasema unanihitaji? Basi naomba nipite.
Afu utanikubalia eti?
Eh, nitakukubalia ila naomba nipite. Aya, wasalimie mama.
Vido.
Nitakujibu. Nitakujibu mama, nitakujibu.
Vipi kaka?
Safi tu, vipi dada?
Safi, naona umetulia.
Ah, namshukuru Mungu. Ah, vipi umemwona huyo binti?
Nimuone wapi? Nimezunguka kwa rafiki zake wote wananiambia kaenda mnadani. Ila yeye sijapata. Nimezunguka. Ananiambia kaenda mnadani.
Kwani alivyoondoka hapa kuondoka na nguo?
Kusema kweli mimi wakati anaondoka sijamuona.
Ila alikuwa na pesa ya kwenda kwa mnadani.
Sijui chochote.
Sasa kama kaenda mnadani alafu ana pesa, Anakwendaje mnadani?
Kaka, nitajuaje? Yule kashakuwa. Kwa hiyo siwezi kujua.
Mimi dadangu nikwambia ukweli. Yule mtoto anatukosesha pesa.